I have a story to tell. I have a story to tell, and I'll be telling you in Kenyan language, Swahili language for the purpose of my followers. Niko na story or a confession ya kuambia jambo ambalo ni ya ukweli ambayo ilitendeka pale mwanzo Kenya, na ni baadhi ya masuala ambayo yanatendeka katika maisha yetu tunapojiandaa kuja Amerika, alafu baadaye tukishakuja tena hapa Amerika, hayo maneno yaendelea tena katika maisha yetu. So inanihusu na rafiki yangu mmoja, hii historia ama hii confession ama hii testimony ninataka niitaje, alafu mtasikia ni baadhi ya yale mafundisho ambayo nimekuwa nikifundisha, nikisema chuki, nikisema maisha ya kushughulikia familia za watu wengine, na unasahau ya kwamba familia ni jambo ambalo Mungu alilitengeneza. It's a foundation of a church. A family home is a foundation of a church, and it's a unity between two people. So sikiza hii historia. Hii story yangu ambayo ninawaambia ilianza hivi ama inaanza hivi. Wakati ambapo mtu na win green card lottery, jinsi venye huwa ninawafundisha ama niliwafundisha katika mafundisho yangu, ukiwin green card unaweka maneno yako yawe siri. Alafu sasa nikisema unaweka maneno yako yawe siri, inamaanisha ya kwamba wewe, mke wako ama watoto wako wote mnazitunza siri yenu ya kijamii kwa ajili ya safety yenu na mipango yenu mungali mkiwa Kenya. So mimi pia na wengine wote. And for your information, ukisha win green card lottery, nataka ujiulize swali moja, sisi winners ya green lottery tunajuliana wapi ama tunakutana wapi hadi tunafungua WhatsApp group? Hiyo ndio mwanzo ya jambo ambalo nataka niwaambie. So kwanza weka siri. Ukiwin green card lottery ni siri yako, familia yako, mkewe na watoto wenu. Hamna mtu yeyote ambaye anafaa kujua ni wakati mgani mnasafiri ama mko na mipango gani ama ni mikakati gani yapo katika maisha yenu ya kuja kwenye safari ya Amerika. So WhatsApp group inakuwa formed ama inatengenezwa na wale watu ambao wamewin US Green Card Lottery. Tunajuana aje? So nikiwin US Green Card Lottery, the first person mwenye nampigia simu kwamba nimewin ni mtu yeyote mwenye ako hapa US. Kumbuka niko Kenya, nimewin Green Card Lottery, kuna vitu vingi ambazo sivijui. So what I'll do, I'll call my friend mwenye ako hapa America, namuuliza, "Oh, ndugu yangu, oh, habari nini nini," namjulisha nimewin green card lottery. So what he will do or she will do, atanilink na watu wengine, like atapigia marafiki zake pia wenye wako Amerika, je, ni aje na alafu kwa hiyo hiyo chain sasa ya maneno inaendelea. And then there are existing WhatsApp group yenye haitawahi kufa ama haitawahi fungwa. Kuna WhatsApp group ya watu wengine ya wenye walitutangulia sisi, tuli win green card the year 2023, alafu tukakuja America 2024. So kuna group ya yenye walitutangulia. So that group iko na watu kama sisi sasa. Mimi niko group already, kila mtu hapa Amerika, Kenya na Amerika wamejua ya kwamba I'm an immigrant na nilikuja Amerika kupitia njia ya green card lottery. So that's how it goes. So a linkage. So mtu atani approach, "Oh, ulikuja na green card? Yes, saidia huyu." So in that progress, I'm in a WhatsApp group. So we shall start a WhatsApp group ya the winners ya that preceding year. The reason why I'm telling you that is pale WhatsApp group tunakutana watu wengi ambao ni winners ya East and Central even Africa, as long as ni English speaking.
So nyakati zetu tulikuwa na wajamaa ambao they are winners or they were winners from Uganda. Nadra sana upate Tanzania, lakini majority of the winners walitoka Kenya. So pale nilipo win ama purpose ya WhatsApp, wacha niwaeleze kwanza purpose ya WhatsApp. Purpose ya WhatsApp ni kufundishana. So that WhatsApp group is a very interactive WhatsApp. Nikisema very interactive, lazima ufuatilie yale yanaendelea kwa WhatsApp. Once ukisha win green card lottery na ongezwe kwenye hiyo WhatsApp group, utapata kwamba mafundisho ni mengi ambayo yatakuwa yanaendelea pale. So both of you winner, wewe umewin ama bibi yako amewin, mtaongezwa kwenye hiyo group. So you will find a way wewe na bibi yako waongezwe kwa group so that you shall keep an eye. Everybody shall keep an eye ya conversations yenye inaendelea, kwa sababu kuna updates yenye watu wana update. Kumbuka pale kwenye WhatsApp group there is something called, ukisha win green card lottery, kila mtu atapewa what we call case number. So case number ni namba ambao unaitumia kuifuatilia hadi ukuje mpaka America. That is what we use even mpaka saa hii, inaitwa case number. So case number inamaanisha the lower the number, let's say kama we ni mtu 1000 and something, alafu kuna mtu wa 20,000 and something, so 1000 and low case number, and that is the number. The lower the case number, the higher chances of kuja America. Kama wewe ni 20,000 and above, that is the lower chance number, the lower of chances ya kuja America. So hiyo WhatsApp group, watu wa 1000, 2000, 3000, 4000 are the first person wataenda interview, wa kuinterview. So definitely in WhatsApp group we shall declare who are the first case numbers, who are the low case numbers, I mean. So the lower the case numbers watatangulia kwenda embassy. So kumbuka hawa ndio watasaidiwa kufundishwa, kuambiwa mahitaji yote ambao yanatakikana wapi pale kwenye embassy. So tunapokaa katika nyumaye tunajua who is next, nani anaenda next, wale walipita mitihani ya embassy ni yapi wale walipata. So wana confess wakiwa kwa group, wanatuandikia story yao for the purpose of teaching the preceding watu wenye wanawafuata nyuma. Mnaona? Ndipo ninawaambia kama wewe ni mtu mwenye uko na chuki tayari na umewin green card, do you think ukikuja kwa forum na ukuwe mtu wa low case number utakuja saidia watu wenzako kudeclare information yako kwamba yes, umepata visa, umewin green card, ulienda embassy na ilikuwa hivi na hivi, ulipitia hii step na hii, utakuja? Are you willing to come and teach others? Jiulize. And that is the eye opener yenye Mungu atakufungulia. Iwapo wewe ni mtu aina ya hiyo roho, ujue ya kwamba wewe ni mtu mwenye Mungu atakufungulia njia win green card lottery, otherwise hakuna. So that is the kind of people wenye tulikuwa nao kwa forum. Nirudi kwa story yangu sasa, nime lay ground and basis ya story yangu. So kwa group mtu unataja saa zile unakaribia kwenda embassy, mtu unataja shida ama challenges yenye uko nayo, and then the group members based on the research yenye wamepata watajaribu kukusolvia problem yako and challenge yenye uko nayo. Kwa mfano, kama mtu haona form 4 certificate, na kumbuka form 4 certificate lazima ikuwe presented pale kwa embassy, na kuna wenye wametangulia walipitia hiyo challenge hawana, so wanasema njia ama mikakati yenye walitumia mpaka wakatoboa. That is a good example yenye nimewatumia. So mimi pale kwenye WhatsApp group nilipost shida zangu ama challenges yenye nilikuwa nayo. Sitaki nitaje ilikuwa ipi, lakini nilipost. Wakristo njooni hapa, Mkristo pitia hapa, kwa sababu hili ni fundisho na ni testimony yenye ni historia ya jambo ambalo ilitendeka, so that Yale videos yangu yote ambayo nimekuwa nikirecord, utakuja kukutanisha vitu vingi ambayo itakufundisha. Mungu ametuma malaika kwenye group. So unajua unapokuwa na mashida, kama mtu hataki kudiscuss na wewe ama kudiscuss openly kwa group shida zako, mtu anakuja inbox. Rafiki wangu akakuja inbox, tukaongeongea na yeye maneno yangu yote nini, nikamexpose hivi na hivi na hivi, akanipa mawaidha. Kumbuka nimesema ni nani? Ni malaika. Hadi sasa huyu rafiki wangu yuko na mimi hapa Texas, America I mean, na angali anajiuliza maswali mengi yale ambayo yalitendeka pale nyumbani, nini ilikuwa inaendelea. So tungali tuko kwenye conversation na huyu rafiki wangu. Sikiza jambo ambalo lilitendeka. Yeye alitangulia mwanzo kwenda embassy, na yeye alikuwa na changamoto ya fedha ya kulipa kuanzia medicals. Medicals ni kwenda kupimwa na kudungwa sindano, sio pesa ya rahisi, si pesa rahisi ya kulipa ya kila mtu anaweza pata kwa urahisi, namaanisha hivyo. Akafika stage ya embassy. Hiyo siku ya kwenda embassy vituko ilitendeka, na vile sitataja jina ya mwenzangu. Kwenye group tulipigiwa simu, kulikuwa na mixture ya maneno, vitu nini, amechangiwa pesa. So alipochangiwa fedha, kumbuka inafika asubuhi na tuko Kenya, jamaa hajajaza pesa ya nini ya kwenda nayo embassy, na imefika ni kesho asubuhi anaamka. Well wishers walitokea hata mpaka kutoka hapa US, najua nakumbuka. Do you know that alichangiwa mpaka kufika hapa asubuhi, pesa imejaa, anaenda tu ana withdraw pale, na ni vitu ambayo ilitutetemesha, hatukupata usingizi. Imagine haupati usingizi kwa ajili ya ndugu yako. Ninaongea kuhusu malaika wangu, naongea kuhusu malaika wangu, fuata story vizuri. Naongea kuhusu malaika wangu. Alichangiwa akatoka pale embassy kama amekuwa declared kwamba amepita, amepewa nini, visa ya kutravel kuja Amerika. Sasa ni fursa yetu sasa. Bado tuna discuss zile challenges niko nayo. Huyu jamaa akaniambia, ndugu yangu, hivyo ni venye alikuwa ananiita, ndugu yangu, usijali, Mungu ako na wewe, fanya hii na hii na hii na hii na hii. Sasa ameelewa yale ambayo yanatendeka. Do you know that one day one morning huyu jamaa akanipigia simu sasa, baada yako Nairobi, ndugu yangu, uko namna gani? Tukaongea na yeye, akaniambia suluhisho yako nimepata, ndio hii na hii na hii. Sasa ananiambia kuhusu shida zangu zote ambazo nimekuwa nikipitia. Ameniambia kumbe ilikuwa hivi na hivi, na sijamweleza, hakuna mtu yote amemweleza. Yaani Mungu amemfungulia, akapewa na malaika mawazo na jawabu jinsi venye nitaenda pale kwenye embassy. Ndio maana nawaambieni watu wengine, hii safari zetu za kuja Amerika haikuangi tu hivi hivi. Mtu usichezee safari ya mtu kuja Amerika, ni Mungu anapanga, na Mungu akishapanga mikakati zako za mtu kuja hapa Amerika, si rahisi shetani ama mtu atumiwe na shetani kubomoa. Jamaa ananipigia simu akiwa pale kwa streets ya Nairobi, ananiongelesha akaniambia, ndugu yangu, mimi nakuombea Na akaniambia uko wapi? So mimi nilikuwa kazini na nilikuwa nimeelekea pale kwenye vyumba vyoo, kwenye choo. So akaniambia uko wapi? Nikaambia, akaniambia unajua mimi niko kwa streets ya Nairobi na nimepiga magoti. So tungali bado tunaongea, mimi sijui ameenda katika ile hali ya maombi, amepiga magoti chini ananiombea. So wakati ambao ananiongelesha, kumbe alikuwa anapiga simu mbinguni, anaongelesha Mungu. Mimi pia nimeshika simu yangu, sijui kumbe ameingia katika ile hali ya maombi. Nikasikia nikana kwamba kuna kitu ambayo imeregea katika magoti yangu, miguu imeisha. Kumbe wakati huo anaomba, anapewa jawabu na Mungu. Saa hizo hajaniambia funga macho, mimi pia nimeanza kufunga macho na ninasimama ninaongea kwenye simu. Jamaa ananiambia, ndugu yangu, hiyo ilikuwa maombi. Alafu akamalizisha akisema, na ni katika jina la Yesu tunaomba na tukiamini. Mimi saa hiyo nilikuwa ninasema pia amen, bila kuambiwa tuombe. Machozi ilianza kunitiririka, machozi ilitiririka. Alafu jambo la ajabu, jamaa huyu amepiga magoti. Kumbuka pale street ya Nairobi, sijui ilikuwa wapi, hata mpaka saa hizi sijamuuliza ilikuwa sehemu gani Nairobi. Wapita njia wamesimama, watu sijaiuliza ni watu wangapi, ninasikia tu pale kwenye simu alipokuwa anasema, na ni katika jina la Yesu tunaomba na tukaamini. Wapita njia wanasema amen. Nilisikia zaidi ya watu wawili watatu wanasema amen. Alafu jamaa akaamuka ananiambia, sasa unajua nilikuwa nakuombea, ulisikia ni maombi? Nikamwambia ndugu yangu, nimesikia. Nimesikia saa hiyo machozi yananitiririka, miguu imeisha, magoti. Nikamuuliza, na mbona magoti yangu nimeishiwa nguvu nini? Akaniambia ilikuwa ni maombi ambayo tumepiga simu Mungu. Sasa nikaanza kujiuliza, sasa vitu kama hizi nimekuwa nikisikia watu wanaombewa sijui nini. Akaniambia shika imani. Jambo fulani ikanijia, nikasema I will like to establish which kind of denomination huyu jamaa anatoka kanisa gani. Sikuwa nimemuuliza. Kumbuka hadi wa leo sijai kutana na yeye, ako hapa US, na yale yote ambayo yaliendelea tukiwa Kenya. Nikamuuliza, wewe unashiriki kanisa gani, ama wewe ni unatoka which denomination of, because I was so key. Akaniambia, ndugu yangu, mimi ni Mwadventista. Oh Lord, machozi tena ikaendelea kunitiririsha, ikatiririka tena. Nikasema, wewe ni Mwadventista mwenzangu? Akaniambia, oh yeah, okay, oh, sawa. Sasa nikaanza sasa kupata nguvu, nikasema okay, si kana kwamba singeamini mtu mwenye anatoka dhehebu nyingine aniombea ama nini, lakini sasa ilinijia tu nikasema wacha niulize, well, which kind of spirit connection imetoka kati yangu mimi na yeye mpaka ikanijia. Tuvuke sasa tukuja Amerika. Sitaki niwaambie ni yapi ambayo yaliendelea kuanzia wakati huo, lakini chenye kiliendelea definitely mnaniona sisi tuko hapa Amerika. Tulipitia tena changamoto mingi, kuzuiliwa, eh? Alafu ikafungua sasa ikafungua mitego mingi. Hiyo maombi ilifungua mitego. Definitely tulipewa green card. After green card kuna changamoto mingi vilitokea hapo hivyo. Mungu akinijalia nitaandika kitabu alafu nitataja hizo details siku za baadaye. So wewe mwenye ambao unanifuata, definitely umepata that part of my story. Nataka sasa nitaivuka niwaambie sehemu yake. Sehemu yake iko hivi. Kabla ya hapo tena nataka niwaambieni kwenye hiyo forum, kabla ya nikuje sehemu yake, kwenye hiyo forum tena nikakutana na rafiki yangu ambaye tuliongea mawazo jinsi venye nitapata pesa. Huyu jamaa yangu akaniambia, je, unajua ya kwamba unaweza lipwa pesa zako za uzeeni hiyo ya NSSF kabla hujafanya nini, huja travel, as long as uko na visa you can request. Ikanipa mawazo kwa wale watu ambao hamjui, pale Finlays tulikuwa na kitu kinaitwa Provident Fund ambao unapewa unafanya saving for the entire period unafanya kazi pale Finlays. So mimi nilikuwa na saving. Wakati una exit, una retire, una resign from company, unapewa 25%. Mimi nilipewa 25% of my pay, of my saving, 75 ikabaki, of which all those years nilikuwa outside Finlays almost 10 years, ilikuwa ina accrue, ilikuwa inajenga, inajijenga, alafu inapata nini? Ilikuwa inapata interest. So the interest had grown to a tune of 550,000 Kenyan shillings. So nikakumbuka, oh, kulikuwa na provident. Let me approach these people. Niliwa approach hawa watu, alafu wakaniambia, as long as utupee visa, give us a visa yenye na proof kwamba you are leaving Kenya, you are going to America and we shall process for you your money. Mnasikia njia na sehemu yenye Mungu anafungua, mandugu zangu. In 11 days, in 11 days, in 11 days nimelipwa into my KCB account 550 Kenyan shillings. Pale nyumbani watu wanahangaika, shetani inatumia watu wengine wanasema, oh, hii familia nzima itatumia nini kupanda ndege? Mungu yupo ndugu yangu, ndugu zangu, Mungu yuko. So nilikuwa nimetaja haya maneno katika stori yangu nyingine, lakini sasa sikiza, kuna sehemu yenye tulifanya michango katika my in-laws, alafu sasa tukarudi nyumbani kwetu. Hizo nyakati zote, kwa sababu niliwaambia maneno yako naiweka siri, tumia hii yangu, tumia hii yangu, tuliweka siri. Tiketi ya ndege ilikuwa already iko kwa mikono yetu, ni ile tu watu wako najua, huwezi ambia watu, oh, msikuje sasa kutupa bye ama kutu sherehe zetu. Ticket ilikuwa kwa mkono already, unasikia 604 Kenyan shillings ilikuwa imelipwa na already tunajua tarehe ya kusafiri, lakini watu wako najua. Ndio nawaambia weka vitu vyako kwa usiri. Ndugu yangu, stori yake ndio hii. Alivuka akakuja Amerika akatutangulia. Sitaki nitaje ni state gani. So tumefika huku, tumekaa zaidi ya mwaka miaka, tuko almost the second year, tunaendelea the second year. I think yeye pia amemaliza miaka 2. Amewacha familia yake nyumbani, ameagana na mke wake vizuri sana, kama familia, kama jamii, kama jamii. Oh Lord, ama jamii. Mama watoto, baki chunga watoto, wacha nitangulie Amerika. Kwa kawaida watu wanachoose, mimi ninatangulia, wewe unafanya nini? Wewe unabakia. Hivyo kuelewana tu. Jambo ambalo nataka niwafundishe ni ile mjifundishe katika hii stori zetu. Alitangulia kuja Amerika. I think almost 1.5 years down the line, bibi ameanza kupata communications back at home kwamba huyu jamaa wangu ameoa mzungu, jamaa wangu ameoa mzungu. Je, unafikiria ni nini itaendelea? Familia itasambaratishwa na mtu yeyote, iwe ako hapa Amerika ama ako hapa nyumbani. Kuna walimu wengi wa kufundisha watu maneno ambao hayafai. Ndugu yangu, utawezaje oa ukiwa hapa Amerika and ilhali you are legally married? America haiwezi kubali polygamy. That is the first question. So ninalenga wale ambao wameagana na mabwana zao ama mabibi zao kwamba mmoja atangulie.
Mkome hii maneno ya kudanganywa kwamba mtu ameoa, ame move on hapa Amerika. Mkome, kwa sababu hamjui ni yepi watu wanapitia hapa hivi. Kwa wakati mkubwa watu kuja hapa hivi kusacrifice their time. Stress yenye mtu unakuja una mwanzo mwanzo, siku za mwanzo mwanzo, stress yenye mtu unapitia, hata una nafasi ya kufikiria ya kwamba utatafutaje mpenzi ama mtu mwingine, ilhali time hata iruhusu. Nimekuwa nikiwaambia hata saa hizi nimekuwa nimesacrifice time yangu yenye ninafaa kulala na bado nitarudi kulala. What come first? Priority. So tunapoendelea, familia ya huyu jamaa yangu imesambaratishwa. Badala ya rafiki yangu huyu mwenye aliniombea jamii yake iendelee, ama mkewe awe mvumilivu pale nyumbani ili apangiwe aje hapa Amerika, amesikia sauti za wapotofu. Je, unafikiria hiyo familia bado ita exist? Imebomolewa hata hivyo, because the moment mistrust issues imeletwa hapa ndani. Na jambo ambalo linasikitisha ni yule jamaa alipokuwa anatoka nyumbani alikuwa ameagana na mkewe kwamba tangulia, tangulia baba fulani. Alafu baba fulani naye pia akasema, mama, chunga watoto, ninaenda Amerika. Na mkumbuke ya kwamba since I step in here amekuwa akitumana fedha, amekuwa akichunga watoto wake, anawatumia pesa, anatumia pesa, anatumia pesa, shule, kila kitu. Lakini mkewe amepata walimu. Sio hiyo peke yake, niko na story mingi ambayo tunashare hapa hivi na watu wananiambia sisi tunashare. So kila mtu mwenye ako hapa Amerika ako na story yake. Sijamaliza historia ya rafiki yangu, manake ni kitu ambayo inaendelea, lakini swala sasa yenye inatukera ni huyu rafiki yangu sasa ni wakati wake, ananipigia simu, ni mimi sasa ndio malaika wake. Ndio tunajiuliza maswali mengi, ni nini ilitukutanisha tukiwa nyumbani mwanzo? Kwani alikuwa anahitaji experience yangu, tuitumie experience yangu kwa siku za baadaye ambao ni sasa. Lakini jambo ambalo linanipendeza, kuna kitu ambao alikuwa anapenda kuitumia. Aliniambia kwamba ndugu yangu, kama wewe ni mwaminifu na ni mkamilifu, piga simu mbinguni. Na hiyo ndio jambo ambalo nimekuwa nikitumia na familia yangu. Piga simu, chukua simu ambayo ni ya free, haihitaji data. That's what he always tell me. Chukua simu ya free, haihitaji data, haihitaji great credit, hawezi piga na ishi, na ni one on one, hakuna interference ya network. Piga simu mbinguni. Hata mimi ninaendelea kuambia kila siku tunapoongea na yeye, kwa sababu tunaliombea hili jambo, si jambo rahisi, kwa sababu ni wakati huu ambao maneno kama hayo yanatendeka katika maisha yake, na ninamwombea sana. Kwa hivyo tuko na wengi, hiyo tu ni one of the stories yenye ni the current. I have a lot of stories ya watu wenye tulikuja na wao na ni mengi ambao wanapitia saa hii nyakati hii. Hiyo tu ni moja. That's why nasema munifuate katika hii video zangu, alafu niwaambie. Lakini maswali ambayo tunajiuliza, kwa nini watu wako na wivu? Kwa nini mke ama mume wa mtu unakubali upewe maneno ambayo ni ya kupotosha? Mtu ameona ya kwamba hii familia sasa inaenda kunawiri, and then you take advantage of that, alafu wewe nawe pia unakubali udanganywe mpaka unapoteza mume, baba ya watoto wako, kwa njia ambayo ni ya rahisi. So je, unafikiria ni nini inaendelea katika mawazo ya huyu jamaa wangu? Chenye inaendelea, anapiga simu mbinguni, anapiga simu seriously, anaongelesha Mungu wake.
Na si mchezo. So hii story itaendelea and there was a reason why tulikutana na yeye, tulikutanishwa na Mungu. And surprisingly, kukutana na yeye physically, tunaongeanga tu na yeye kwa simu, hata video hatujaipigania na video, lakini ni ndugu yangu kwa imani na ni ndugu yangu kwa kushare information na tunaomba Mungu moja. Hili ni dhihirisho moja kubwa yenye ina maandishi yanatuambia kwamba imani ni kitu ya maana. You can imagine sasa hatujaionana. So ni kama ile ya Mungu mwenye tunaamini, mwenye hatujaionana uso kwa uso. Keep on following me on this video as many events shall unfold and you'll find several stories and vitu vya kukufundisha katika maisha yetu hapa Amerika. Si rahisi jinsi venye nyinyi mnafikiria. Tuombee ndugu yangu na tuendelee wote kupiga simu Munguni mbinguni ambao hakuna mtu ataisimamisha. Mungu akubariki unapoendelea kunifuata. Evans Saboge. Amjambo. Wivu, chuki, mapendeleo, yale mengi ambayo ni vitu ambao ninazitaja kama ni vyombo vyenye watu hutumia kuyatumia ni kana kwamba unataka kurudisha maisha ya mwenzako yawe ya kuduru ama kumrudisha chini katika maisha yake, ni yale vitu ambavyo ninataka niyataje siku ya leo, kwa sababu kuna vile nimeviona tabia za watu ambao ni aidha wenyeji wa huku Amerika ama wenzetu kutoka Kenya wameyaiga. Kwa nini niyataje haya maneno? Ninataka wale wetu wenzetu wenye wako na mipango ya siku za baadaye wavuke wakuja hapa Amerika wayaige pia ama wajifunze kutoka nyumbani. Mwanzo, tabia kama za ulevi, tabia sama ya kufuatilia maisha ya mwenzako, tabia za kuwekea watu mitego katika maisha yao na kuingilia maisha ya mwenzako, jirani yako, kazini, popote pale, ni vitu ambavyo havina nafasi huku Amerika. Huenda viko, lakini sijaona mtu mwenye ako na haja ya kuhusika sana na kuingilia maisha ya mtu. Manake jinsi wenye mnaitambua Amerika, watu huwa busy ama wako na mashughuli mbalimbali ya kufanya katika maisha yao. Haswa jirani yangu hawezi pata nafasi ya kuniingilia ama ya kufuata kwa undani maisha yangu, ilhali yeye ni jirani yangu. Hata salamu za kawaida ni nadra sana upate kwamba neighbor yako ama jirani yako yeyote anakuambia hello ama hey. So ni yale ambao ninawaambia mjifunze pale nyumbani. Najua ni ya kwamba niko na nafasi ya kufanya comparison ama kulinganisha maisha ya Wakenya na maisha ya kuwa Kenyan American, kwa sababu nimeishi katika nchi zote mbili, aidha kwa kuanzia utotoni mwangu na miaka michache ambayo nimekuwa hapa hivi. Kwa nini nayataja haya maneno? Nchi ambao ni ya utulivu, nchi ambao iko na watu wanaendelea na mashughuli zao, ni kwa sababu they are busy, wanaenda kazi, unarudi kutoka kazini umechoka, unafanya shughuli zako, unaenda popote venye unataka kwenda na mipango, alafu baadaye unarudi kwako ni kupumzika tu, kwako ni pahali pa kupumzika.
Hata hivyo, nimekuwa nikitaja katika video zangu kwamba vitu kama haya, kama runinga, havina nafasi katika maisha ya Wakenya hapa Amerika, kwa sababu ni saa ngapi nikae chini ni watch news? Nafasi tu ambayo ninafanya ni ninapata tu ni wakati kama saa huu, ninafungua niangalie maneno ya weather katika sehemu yangu wakati ambao ninajiandaa kazini. Kwa nini ninasema hivyo? Ninajaribu kulinganisha maisha ya kinyumbani ya Kenya na ya hapa, kwa sababu wakati mwingi ninaona nyumbani tuko na nafasi kubwa ya kufuatilia maisha ya jirani yako na mwenzako. Kenyan Americans wenye wako hapa hivi wako na ushuhuda mwingi sana pamoja nami. Ukiongelesha yeyote ambayo yuko hapa Marekani, atakwambia ushuhuda ya maisha ambayo yalikuwa ni ya Kenya. Manake ni kama tukifika hapa hivi tunapata utulivu. Utulivu wa aina gani? Fitina hamna, uchochezi hamna, kugombana hamna, utulivu ya kuwa busy kwenye mashughuli za kazi. Kila mtu ako na uwezo ya kupata kazi na hauwezi hautakuwa na haja ya kujua hata ni shilingi ngapi ama riski ya mtu fulani ni shilingi ngapi. Kama vile nyumbani ninajua watu kwa concern wanasema, ah, huyu ni mwenzetu, nimesikia amepata promotion, amepewa hii na ile. Ndivyo inaleta uchungu ama machungu katika maisha yako. Ni kwa nini maisha ya mwenzako inakuhusu? Kwa hivyo nilikuwa nayataja tu hapo hivyo kwa ajili ya kuandaa mtu yeyote mwenye ako na mipango ya kutembea ama kuja kuwa Kenyan American siku za baadaye, ya kwamba anza kujifunza maisha ya Ukristo, kwa sababu maisha ya Ukristo ni maisha ambayo ni mazuri na ya utakatifu, yatakupea mwanya, mienendo safi. Utakuwa na marafiki ambao ni ya mienendo na watakuelekeza katika maisha ya utakatifu. Kwa sababu kama wewe ungali unashughulika ama bado uko na shida ya ulevi pale Kenya, nakwambia Mungu naye pia itakuwa nadra akufungulie njia ya kuja hapa Amerika. Manake Mungu anajua ya kwamba hayo maisha hautajimudu kivipi hapa hivi, utajimudu kivipi? Kwa sababu maisha ya ulevi hapa hivi ni kawaida, wenyeji wanakielewa sana, si jambo ambalo ni geni. Kwa hivyo ninakupa wewe encouragement na kuambia, iwapo unapanga kuja katika hili nchi, anza kujipanga kitabia, anza kujifunza ujue ya kwamba humu hakuna uroho chafu, hakuna roho chafu hapa, yeah, hakuna nafasi ya mtu wa roho chafu. Na hata mimi ni jinsi venye nimeinteract na watu, Mungu anawafungulia njia watu kuja Marekani wenye wametosha. Kutosha inamaanisha nini? Utakuwa umeandaliwa pale nyumbani vizuri na Mungu wako, uvuke kwa usalama, na Mungu atakuwa amekuweka katika majaribio ya kutosha ya kuhakikisha ya kwamba huyu ni mtu mwenye atakuja Amerika na atakuwa na maisha ya utulivu, atakuwa na maisha ya kusaidia familia yake either Kenya ama hapa. Iwapo tuko hata na changamoto mingi ya kifamilia, mumesikia ya kawaida kuna divorce rates. So pesa nayo pia inakuja na changamoto zake. So inabidi wewe ukiwa Kenya, anza, iwe wewe ni mwanamke bibi ya mtu, iwe wewe ni single mother, iwe wewe ni bwana, iwe wewe ni nani, jifunza kwenda kanisani, be attached to a particular church. Peleka watoto wako kama uko na watoto wakubwa Wapeleke kanisani, walee katika foundation ya Ukristo, ili utakapovuka kuja hapa Amerika itakuwa tuna maisha ya kuendelea kucultivate for the spiritual part of their lives na yenu pia. Marekani haitaki watu walegevu, haitaki ulegevu, kwa sababu ni rahisi sana upate njia za upotovu. Nimeona wengi wetu wametoka kule nyumbani, wamekuja na kuiiga maisha ya Americans na wakaacha yale mila na desturi zetu za Ukenya, za Afrika, za mama zetu. Hizo mila nawaambia ni mila ambazo naziita number one katika maisha ya kugusa watoto wetu na kuendeleza tabia ambazo ni za kiimla za Kenya. Ni hayo tu ambayo nilitaka nikupee taswira kamili na mpate kuyaelewa ya kwamba ukiwa hapa Amerika, maisha ni ya kuijenga katika maisha ya Ukristo na familia yako. Endeleeni kunifuata katika Evans Saboge.